Nafikiri na mimi nichangie hapa katika kuzungumza Mwalimu Juma. Mwalimu amezungumza kwa mifano.
Naam.
Alizungumza mifano mingi ya kusaidiana. Mimi nataka niende katika nikati hivi nukta mbili tatu. Kwanza katika eneo kubwa sana ambalo wanapaswa watu kusaidia, Waislamu kusaidiana. Kwanza ni kujenga dhana ya pamoja, dhana njema manake, ili kuweza kufahamiana na kuweza kuvunja njia ya shetani. Sawa, kwa sababu shetani anapenda watu waliokuwa hawako nini? Hawako pamoja, wako fikra zao sio fikra mutashattita, maana yake anapenda. Kwa hivyo sisi lazima tuwe na dhana njema baina yetu, tushirikiane katika kujenga dhana njema. Alafu vile vile nukta ya pili nyingine, kujaribu kuwa na vikao vya pamoja, tunaita vikao vya shura, maana yake vikao vya shura pamoja na kuweza kuweka ukaribu na kuondosha zile ikhtilafu za rai ambazo zinakuwa wakati mwingine sio za nini, sio za dharura maana yake kuwepo. Na vile vile nukta nyingine, kuwa na barnamiji ya pamoja vile vile, mfano miradi ya pamoja kusaidiana, ikiwa kiuchumi, kiudugu na kaza, lazima kuwe na miradi ya pamoja maana katika hii ndio inaingia katika social welfare ambayo Mwalimu Juma amewekwa yeye, amezungumza sana.
Amin.
Kusaidiana katika taaluma, hapa sasa swala muhimu, kusaidiana katika kusoma sira ya waliopita na kusoma Uislamu kwa ujumla, ili kusaidia kufanya nini, kuwa na jitihada za pamoja zitazoweza kujenga jamii vile vile katika kusoma manake, katika kutengeneza curriculum zile ambazo za dola za kusomesha, lazima kuwe na mashirikiano ya pamoja katika jamii nzima.
Naam.
Sio mfano labda chombo husika tu. Lazima chombo husika lazima kishirikishe na nini? Kishirikishe wadau wengine wa kawaida kwa vile ili kupata ile fikra iliyokuwa bora. Vile vile kueneza fikra na mafanikio ya watu wema kwa wengine, ili na wao wanafaidike na watu na fikra zao. Watu wema lazima ile fikra yao ina nini? Mafanikio yao yanazungumzwa katika jamii. Vile vile kuwa huru dhidi ya husda na kupenda ukubwa. Ya lazima tusaidiane kwa watu wawe huru katika masuala ya kuondosha nini? Husda na watu kupenda ile tarkia kila wakati. Unajua watu mtu yuko anapenda fakhfakha au anajiona anapenda yaonekane yeye yuko peke yake. Hili ni tatizo katika jamii. Kwa hivyo tunapaswa kusaidiana kuondosha vitu kama hivyo. Kufanya mafunzo ya pamoja, watu mwingine mafunzo hasa kwenye masuala ya fiqh haya zile na ikhtilafu na ubaya wa mfarakano. Hiyo tunahitajia. Kutoharakiza kuhukumu watu kwa kusikia tu, kwa vipimo vya nini? Vya kusikia.
Kusikia.
Tumesikia fulani na ukaona radidi vile vile.
Hearsay.
Hii wewe mpaka upate nini?
Na wewe tena ukayachukua ukayavaa ukafikiri kweli.
Naam, rumors zile unachukua mpaka upate taarifa kwa nini? Injaakum fasiku binabain fatabayanu.
Fatabayanu.
Kwa hivyo tusaidiane katika jamii. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana. Vipimo vizuri katika miamala yetu. Tusaidiane kwa vipimo vizuri katika muamala. Ufahamu muamala mwenzio lazima vipimo vyake viwe nini? Vipimo vya uadilifu. Na pengine cha mwanzo kabla mwisho, kukubali kukosolewa. Tusaidiane kukubali kukosolewa na kukubali kuacha yale ambayo nini? Au kuacha yale ambayo wewe pindipo, yani kuacha yale ambayo ukiwa umekosolewa na yale ambayo unaonekana haya ni madhaifu kwako wewe, basi hili ufanye nini? Unapaswa kukubali kuliacha. Sawa? Na wakati mwingine usikamatane tu watu wanakwambia hivi sivyo, basi wewe uka nini? Au hapo umekosea, bao pengine ukatoa adabu ndani ya jumuiya, pengine au na kundi la fulani, bwana wewe umekosea, kwa hivyo tulia, ukawewe ikawa ndo sababu ya kutengana na watu. Kwa nini umekosolewa? Kuna watu wako hataki kukosolewa maana yake.
Ukikosolewa kubali.
Ukubali. Pengine wewe unaona mfano katika vikao, mfano mwenyekiti hapa ikawa wewe ndo fulani, ndo dokta fulani, profesa fulani, rai yako hutaki ipingwe kwa sababu wengine si madoktari na no.
Isiwe nongwa. Ndio nataka kisa kwa sababu wengine hawajafikia ile,
Pengine anaweza kwa mtu sio hana shahada
lakini akawa anayemfahamu wa kila kitu.
ana kwa hivyo unakubali. Kwa hivyo ni kusaidiana. Tumefahamiana. Mwisho kabisa naweza kusema kuangalia kwa pamoja kadhia kubwa ambazo zinazoweza kukusanya umma, manake kwa ni kitu kimoja. Leo kuna kadhia ya vipi maadui anapiga vita, ghazul fikri, kuna mambo chungu nzima, kuna kadhaa chungu nzima, kadhaa za jamii. Mbona jamii zinatetereka, watu wanakwenda kwamba wanaingia katika kujiua zaidi, pengine kama hivyo watu haramia, watu wanapigwa kila siku mapanga.
Ndio.
Unaona sasa hizi kadhia kubwa katika jamii. Kwa nini pengine jamii yetu katika taaluma iko nyuma?
Iko dhaifu labda.
Kwa nini hatupati watu waliokuwa wale tunasema wabunifu katika taaluma? Sasa hizi zote ni kadhia kubwa ambazo umma zinapaswa kuzitazama vizuri ili kuweza kufikia katika kusaidiana na kufika katika lengo ambalo la bir Na takwa. Nafikiri haya ndio nataka mimi kuyachangia.
Sheikh.